Japhet Kailonga Hasunga atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Pius Stephen Chaya na Mheshimiwa Halima James Mdee ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa kupata nafasi hii nami niweze kutoa mchango wangu. Jambo la kwanza, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo anaendelea kuiongoza nchi hii na jinsi anavyoiweka kwenye ramani ya dunia. Tumeshuhudia hotuba aliyoitoa katika Umoja wa Mataifa, lakini tumeshuhudia pia hotuba aliyoitoa juzi. Zote zimeleta matunda mazuri sana katika nchi yetu. Kwa kweli tunampongeza sana sana sana. Lakini pia tunampongeza Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na pia Rais wa Zanzibar kwa kazi, kwa namna wanavyoshirikiana katika kuziongoza nchi zetu hizi mbili. Jambo la pili, naomba nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango kwa kuleta mwongozo huu wa mipango na bajeti wa mwaka 22 na 23. Kwa kweli ni mwongozo mzuri na ambao kwa kweli nadhani tukiujazilizia basi unaweza ukaleta matunda mazuri sana. Hongera sana Mheshimiwa Waziri. Lakini pia niipongeze kamati ya bajeti kwa kazi kubwa walioifanya katika kuchambua mpango huu, mkakati huu na framework hii na mpaka hadi hapa walipofikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, yapo mambo ya msingi ambayo kwa kweli yamezungumzwa katika mpango huu, na mimi nimefurahi sana kuona zima iliyoandikwa katika mpango huu ambayo imeandikwa kwamba kujenga uchumi shindani na wa viwanda kwa maendeleo ya watu. Zima imekaa vizuri sana. Mheshimiwa Waziri, hongera sana. Isipokuwa dira bado sijaiona kwenye hii, labda na dira ukiiweka na ikakaa vizuri, short and clear, itatuweka vizuri sana mahali pazuri. Sasa yapo mambo ya msingi ambayo mpango wowote, mwongozo wowote tunaoutoa na mpango tutakao kwenda kuutekeleza, yapo mambo muhimu ambayo lazima mpango wowote utakaokuja uende kuyajibu, na tutapenda utakapokuja na mpango huo basi majibu halisi yapatikane. Kwa mfano, jambo la kwanza ni umaskini uliokithiri katika maeneo mengi. Tanzania sasa hivi kuna umaskini mwingi. Sasa framework hii ituelekeze namna tutakavyoenda kukabiliana na umaskini wa nchi hii, umaskini wa watu walio wengi, tutakavyoondokana nao. Lakini jambo la pili ni swala la ajira. Ajira kwa vijana wetu, ajira katika nchi hii ambayo imekuwa ni tatizo kubwa. Sasa lazima mpango, framework hii ituelekeze namna tutakavyoweza kutatua tatizo la ajira katika nchi hii. Lakini jambo la tatu ni ukuaji mdogo wa uchumi. Uchumi wetu hauendani na rasilimali tulizo nazo, ukuaji wake bado uko chini sana. Sasa ni namna gani tunaenda kujipanga, tunakuja na mipango gani, tunatekeleza vipaumbele vipi na kwa namna gani ili uchumi ukue kwa kasi kubwa unaolingana na rasilimali tulizo nazo. Nilidhani kwamba ni mambo muhimu ambayo tutapenda kwa yawepo katika mpango ambao tunategemea uje. Kuna teknolojia duni ambayo imekuwepo katika nchi yetu, huduma duni katika maeneo mengi, lakini uongozi usiokuwa na maono katika baadhi ya maeneo. Sasa hivi rais wetu na viongozi wa juu wana maono mazuri sana, mawaziri wana maono, lakini tuna tatizo la uongozi kutoka kwenye ngazi ya kati na kushuka chini. Sasa hili lazima tuliangalie vizuri, namna tutakavyoliweka vizuri tupate sasa mambo yaende vizuri. Lakini tunalo pia tatizo la mapato kidogo ya serikali. Ukiangalia mapato yetu ya serikali sasa hivi, makusanyo kwenye upande wa kodi ni asilimia 13 ya GDP, na mpango sasa hivi unaelekeza kwamba framework hii tutaenda kukusanya asilimia 16 ya pato la taifa. Sasa mimi nadhani bado tuko chini ukilinganisha na nchi zingine zilizoendelea na nchi za wenzetu zilizoendelea kwa spidi kali sana. Kwa hiyo ni muhimu tukayaangalia haya. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeangalia uwiano wa ukuaji wa mchango wa sekta mbalimbali katika uchumi wa taifa letu. Nimeangalia kwa mfano ujenzi ilikuwa kwa asilimia 9.1 na imetoa mchango kwenye pato la taifa kwa asilimia 14.4. Lakini ukichukua uchukuzi imekuwa kwa asilimia 8.4 na imechangia kwa asilimia 7.5 kwenye pato la taifa. Madini ilikuwa kwa asilimia 6.7 na imechangia kwa asilimia 6.7. Sasa kilimo, bahati mbaya kwenye huu mwongozo Haijaonyesha kilimo kilikuwa kwa asilimia ngapi, hili halijaonyeshwa, lakini limeonyesha mchango wa kilimo kwenye pato la taifa ambao ni asilimia, tumesema kwamba inachangia asilimia 26.9. Sasa kilimo kinatoa mchango mkubwa kwenye pato la taifa, lakini kilikuwa kwa kiwango gani na tuweke mikakati gani ili kilimo kikue kifikie katika kiwango tunachokitaka? Hili nafikiri ni muhimu tukaliangalia. Lakini pia viwanda, biashara, vyote hivi vimeonyeshwa mchango wake kwenye pato la taifa, lakini vimekuwa kwa kiwango gani, ili tutoke hapo sasa mpango utuelekeze tunataka tufike asilimia ngapi ya ukuaji ili tufikie malengo yetu. Bado mpango huu hakuweza kueleza. Sasa nilikuwa nafikiri hiyo ni mambo muhimu, lakini nimeangalia uwiano wa ugawaji wa rasilimali ambao tunaenda kuufanya sasa. Nimeangalia kuna sekta ziko kama tatu. Kuna sekta za uzalishaji ambazo ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi hii, lakini la pili kuna sekta za biashara na huduma, na sehemu ya tatu ni huduma za jamii. Sasa katika uzalishaji wote lazima tuangalie katika mpango huu, na katika mpango unaokuja tuone rasilimali zinaenda kuwekeza kwa asilimia ngapi. Kwa swala ambalo tunajiuliza ni kiasi gani cha rasilimali zitatengwa kwenda kwenye sekta za uzalishaji na hasa kilimo ambacho kinaajiri watu wengi, ambapo kwenye kilimo hapo ndio tunapata chakula chote. Kwenye kilimo hapo tunapata fedha za kigeni na fedha wananchi wetu wanategemea ndio ajira yao, lakini ndio tunapata ajira nyingi ziko pale, tunapata malighafi zote za viwandani, uchumi wetu kwa kiwango kikubwa unategemea kilimo. Sasa ukikichukua kilimo kwa mapana yake ndio unaweza ukatatua tatizo la umaskini na tatizo la ajira. Sasa namna gani tunaenda kufanya hilo ili kusudi tuone sasa sekta inatengewa kiasi gani, asilimia ngapi inatengwa kwa ajili ya kwenda kwenye sekta za uzalishaji zikiungana na sekta ya uvuvi, sekta ya ufugaji, sekta ya madini, viwanda, utalii na mazingira. Na hivyo hizo ndo sekta za uzalishaji. Rasilimali kiasi gani zinaenda kutengwa kwa ajili ya kwenda kuongeza uzalishaji kwenye maeneo hayo. Tukiongeza uzalishaji kwenye maeneo hayo, maana yake hata eneo la biashara litakaa vizuri, biashara itakaa vizuri, mambo mbalimbali ya biashara yatakwenda vizuri. Lakini ndipo huduma za jamii tutakapokwenda kwenye maji, elimu, afya, ushauri na utafiti yatakaa vizuri. Sasa lazima tuwe na jedwali lile linaloonyesha mgawano wa hizo rasilimali. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri tumefika mahali sasa tuweke malengo, shabaha za kila sekta. Tunataka sekta ya kilimo ikue kwa asilimia ngapi, ichangie kwa asilimia ngapi, ili kusudi tunapofanya kazi tukajipime kwa kiwango hicho. Kama ni ufugaji tufanye hivyo hivyo, kama ni biashara tufanye hivyo hivyo, kama ni huduma tufanye hivyo hivyo. Basi mimi nafikiri hili itatusaidia sana katika kuweza kuimarisha upatikanaji, ukuzaji wa uchumi wa nchi yetu. Sasa naangalia Mheshimiwa Mwenyekiti, naangalia mambo muhimu. Nchi ya kwetu ndio pekee ina bahari, ina maziwa, bandari pale. Hivi tutaimarishaje? Kwenye kilimo, upatikanaji wa mbegu. Sasa hivi mwenyekiti, hali ni mbaya. Mbegu sasa hivi nimesikitika sana. Mpaka leo tunapoongea mwezi wa 11 serikali bado haijatangaza hata bei za mbolea, haijatangaza. Tumezoea wanatutangaziaga bei elekezi. Tunaponunua mbolea kwa mfumo wa pamoja huwa kunakuwa na bei elekezi. Mpaka leo hazijatangazwa. Tunaendaje kuzalisha? Wakulima wa nchi hii wanaendaje sasa kuzalisha, ambayo itaathiri kwa kiwango kikubwa maendeleo ya uchumi wa nchi yetu? Kwa hiyo mimi nilidhani kwamba hilo ni muhimu sana, Mheshimiwa Waziri angeliangalia waone kitu ambacho kinaweza kufanyika ili kiweze kutusaidia. Tumeona pia hali ya uchumi sasa hivi, kwa mfano mazingira imebadilika, mvua hazijanyesha kule mikoa ya Mbeya, mikoa ya Songwe, tunategemea sana mvua za mwezi wa 9 na mwezi wa 10 kwa ajili ya zao la kahawa. Sasa hivi hazikunyesha, zimeanza kunyesha mwezi wa 11. Maana yake maua yote ya kahawa yameshaharibika. Kwa hiyo mwaka mzima mwakani hatutaweza kupata kahawa ya kutosha. Hasa mkakati tunauwekaje ili kukabiliana na hii hali? Kwa hiyo mimi nilidhani ni maeneo muhimu sana ya kuangalia. Tuangalia reli ya Tazara. Reli ya Tazara itachangiaje kwenye uchumi? Sio tu swala kwamba hii reli inamilikiwa na nchi mbili. Swala ni kwamba tunaongezaje mabehewa ya kuweza kusafirisha mizigo mbalimbali ili hii treni hii isaidie katika kukuza uchumi wa nchi yetu, hata kuishia pale mpakani tu.
Tutajengaje pale kituo bandari kavu ili mizigo kutoka Dar es Salaam ifike pale, nchi za SADC waje kuchukuliwa eneo hili? Nafikiri ni kitu ambacho lazima tukiangalie vizuri.
Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana, asante sana. Naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga.